Matembezi haya ni kuwakumbusha Waislamu wasikisahau kibla chao cha kwanza kabla ya kuelekea Maka. Lakini jambo la tatu muhimu, sisi katika misikiti yetu huku, kila inapofikia mwezi 27 wa Shaaban wa Rajab, huwa tuna kisa cha Isra na Mi'raj, kisa kinachosomwa misikiti yote ya Tanzania. Matembezi haya ni kuwakumbusha Waislamu kwamba Isra na Mi'raj tunayoisoma imetokea katika Masjidul Aqsa, imetokea katika msikiti mtakatifu ulioko katika ardhi ya Palestina, umetokea katika mji wa Jerusalem, ndiyo kumetokea jambo la Isra na Mi'raj. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu mno, matembezi haya vile vile ni kujaribu kuwakumbusha Waislamu na kuwakumbusha Wakristo na kuwakumbusha Mayahudi kwamba Masjidul Aqsa au mji wa Jerusalem ndiyo mahala pekee panapoweza kuwafanya walimwengu waungane wa dini zote tatu, Wakristo, Waislamu, Mayahudi. Quds ndiyo mahala pao. Baba yao Ibrahimu anatokea hapo, Ishaka, Ismail, wote asili yao ni hapo. Kwa hivyo kuungana kwao, kuelewana kwao ni moja ya chachu ya kuleta amani, ni moja ya chachu ya kuleta utulivu, ni moja ya chachu ya kuleta mshikamano katika ardhi ya Palestine ambayo leo inaishi katika mazingira magumu, mazingira ya kutisha, mazingira ambayo wanadamu umesambaratika kabisa, haupo tena.
Lakini mimi ushiriki wangu ni ushiriki unaotokana na malezi yangu hapa Tanzania na mafunzo niliyoyapata kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa na msimamo wa kuhitaji haki itendeke katika kila eneo, na katika swala la Palestina Mwalimu alikuwa na msimamo imara kwamba ndugu zetu wa Palestina waweze kutendewa haki, waweze kupata nchi yao, wapate serikali yao, wapate dola yao katika ardhi ya Palestina. Tunafanya matembezi haya ya Quds, ndugu zetu wa Gaza, Palestina, watu zaidi ya milioni 2 wanapigwa mabomu, makazi ya wananchi wa kawaida zaidi ya 70% yameisha teketezwa, watu zaidi ya 36,000 wamefariki, wengi wakiwa ni watoto na wanawake.
Sisi leo tumesimama na kutetea watu wa Palestina, hususan watoto wadogo ambao wanauliwa katika mahospitali na nje ya mahospitali, wanawake wanaoteseka na kunyanyasika. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuwafikishia watu kwamba pale kuna matatizo yanatokea na watu hawaoni. Lakini pia tunasimamia Palestina, Kudusi, msikiti ambao Mtume alienda pale akaswali, na ndio kibla ya kwanza ya Waislamu yote. Kwa kauli nyingine tunasema kwamba Kudusi ni urithi wetu ambao takriban manabii 124,000 waliswali pale na walikuwepo pale siku ambayo Mtume anatoka anakwenda Miraji, aliwasalisha katika msikiti ule, na ule msikiti tumeachiwa urithi wetu tuulinde na kuutunza. Hivyo basi tunaposimama kupambana swala la Palestina, hatupambani swala la Muislamu, tunapambana swala la wanyonge wote wanaodhulumiwa. Ndani ya Palestina kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna wapagani wasiokuwa na dini pia. Sisi tunasimama kupambana na hao wote ambao wanapinga na kuwanyanyasa watu hawa. Basi na kujali dini, lengo letu ni umoja, upendo, amani na mshikamano.